Una ujumbe tu fupi kwa William Ruto akiwa rais wa Kenya.
Mheshimiwa William Ruto, tunakushukuru sana kwa kutusikiza sisi kama Generation Z kwa ku withdraw the finance bill, lakini tunaomba maisha ambayo yamepotezwa hayajapotezwa kwa sababu ya hayajapotezwa in vain. Kuna sababu ambayo wana youth uhuru wetu, wazazi wetu walipigania uhuru wetu, nasi tuko hapa kupigania maisha yetu, kwa sababu deni mingi zikiendelea kuchukuliwa inamaanisha sisi ambao tunakuja juu tunakuja kulipa, tunakuja kuishi maisha yenye maisha magumu. Ulipo hapo ulipo, tafadhali tusikize na utupatie directives ambazo zitatusaidia sisi wote. Tukae chini, ikuwe hii ni serikali ya watu wote, si serikali ya wanabunge peke yao.
Asante kwa kutuchagua watazamaji watukufu wa Leo Njoo Leo, mnatufuata mkiwa DRC, mkiwa Uganda, mkiwa Kenya, mkiwa Tanzania, sijui wapi. Asante kwa kutuchagua. Kwa leo tunampokea Mkenya mmoja anayekuwa kwenye kundi ya waandamanaji huko Kenya, akituelezea nini inaendelea huko Kenya wakati watu wamepoteza maisha na hata wengine wameshikwa na askari polisi na vitu vingi vimeharibika wakati wa maandamano ya wananchi huko Kenya. Wakati Rais William Ruto amezungumza kwamba atapandisha bei ya rasimu ya bajeti ya mwaka wa 2024. Tunampokea Eve, habari zako?
Jambo.
Unaweza zitambulisha kwa watazamaji wetu?
Sema tena.
Jitambulishe kwa watazamaji, wewe ni nani, watu wakufahamu?
Kwa majina naitwa Evelyne, mkazi wa Nairobi, Kenya.
Basi tunakupokea leo, tuelezee wewe ni mmoja wa watu ambao wameandamana wakipinga uongozi mbaya wake William Ruto. Tuelezee siku ya leo imepitikaje?
Ndiyo, mi nilikuwa mmoja wa wale ambao tulikuwa tunaandamana tukisema no to the finance bill. So siku ya leo ilikuwa baada ya president kusema ata withdraw the bill, bado tuliendelea kuandamana kwa sababu ya wenzetu ambao walifariki siku ya Jumanne kule kwenye maandamano, tukielekea maeneo ya State House kumwambia sasa after ametoa bill, sasa ni yeye tunataka atoke. Lakini kwa sababu hatukufanikiwa kufika kwenye State House kwa sababu polisi walikuwa wamewekwa kila mahali. Tulijaribu tuwezavyo ili kuwakumbuka wenzetu ambao walipoteza maisha yao.
Lakini tueleze ni nini ambayo inawasukuma nyinyi kuandamana mpaka kiwango hiko na watu hata wanafariki na vitu vingi vimeharibika?
Jambo ambalo lilifanya tuandamane ni kwa sababu ya finance bill ambayo ilikuwa imeintroduciwa kwenye bunge, ambayo ilikuwa inaongeza ile tax rate na 2.7%, na hiyo ilikuwa inamaanisha kila mwanakenya pesa yoyote ambayo tunatengeneza inaenda kuongezwa tax. Inamaanisha mavitu kama mafuta, fare ya kufika kwenye nchini wale ambao wanaenda kazini, na vitu kama chakula zote zilikuwa zinaenda kuongezwa hiyo tax. Sasa sisi kama Generation Z tukasema hatutakubali wanabunge watuongeze tax kwa sababu ni wao wanaenda kufaidika, wao wanajilipa pesa nyingi, alafu sisi kama wana Wakenya tunaenda tukiangamia kwa sababu maisha inaendelea ikiwa ngumu. Unapata vitu kama mkate ambazo ndio chakula ambacho tunaweza kuafford asubuhi inaenda kupanda tax, inaenda kukua expensive. So tulijionelea tukatae hiyo bill kabisa, ndio tusikuje kuangamia katika maisha ya usoni.
Sasa kwa nini maandamano yanaendelea ijapo Rais William Ruto ameondoa rasimu ya bajeti ya mwaka huu wa 2024?
Tuko kwenye streets bado tukiandamana kwa sababu tunajua William Ruto ni mwongo. Huyu ni president ambaye ni mwongo kabisa. Yeye kuenda ku withdraw hiyo bill ilikuwa inatuonyesha kwamba haja withdraw yeye mwenyewe haja reject. Yeye mwenyewe angeona sisi kama Wakenya tunalia kwa sababu ya uchumi inaenda ikiwa juu, ange reject, but badala ya yeye ku reject ali withdraw. Kulingana na wale ambao wamesoma sayansi ya law, wanasema kuwa yeye ku withdraw inamaanisha after siku 21 kama hakuna maneno ambayo yataendelea kwenye bunge, inamaanisha itapitishwa automatically. Sasa Wakenya tulikuja tukachanuka, tukajua kwamba mambo yake sana sana ni ya uongo. That is why tulirudi kwenye streets kumwambia sasa ni yeye tunataka atoke. Ame withdraw finance bill ndio, lakini sasa yeye atoke kabisa kwa sababu yeye si mtu mzuri. Hatutaki kuongozwa na waongozi ambao ni waongo, waongozi ambao wana order watu washutiwe, wanatuitia wale polisi wa Kenya wakuu ili wakuje waturushe live bullets. Also the live bullets ndio zilifanya Wakenya wakakasirika kabisa, wakaanza kuharibu mabiashara zao, biashara za wale ambao walivotia hiyo katiba ya finance bill.
Inawezekana kwamba wanabunge wa Kenya wanapata pesa nyingi kuliko wale wananchi wa chini.
Ni ukweli wanapata pesa nyingi kwa sababu tulikuwa tunasikia mambo kama renovation ya State House ilikuwa inaenda kucost kama 600 billion. 600 billion ni pesa nyingi ambayo inaweza tumika kutengeneza barabara, kutengeneza mahospitali, kupatia afya nzuri. Mtu kama unapata kitu kama kiatu, wanabunge wananunua kwa pesa kama 500,000, pesa mingi sana ambayo wanaharibu. Wao wanajilipa pesa mingi ili mwananchi anaenda kusumbuka, kwa sababu hiyo pesa wanalipwa inatoka kwa mishahara zetu ambazo zinakatwa. So hiyo hatukufurahia kabisa maneno hayo.
Sasa wewe unadhani kwamba nyinyi mtaweza kumwondoa ama kubadilisha mawazo yake William Ruto akiwa rais wenu?
Ndiyo, tunaona tunaweza, kwa sababu si mtu mmoja ama watu wawili ambao wanapigania haki hii. It is the whole generation, ni watu wote all over the country. Hata katika kaunti yake mwenyewe ya Eldoret, wanayouth walitokea wengi sana kukataa katiba hiyo. So ni jambo ambalo si la mtu mmoja, ni jambo ambalo ni the people. Kama vile constitution inatuambia, the country inaendaniwa na watu. Watu wakisema you're not, wewe si, hatutaki utuongoze, you're supposed to, una supposed kusikiza maneno ambayo watu wanasema. Kwa sababu ya hiyo kujitokea, kwa sababu ya kujitokea kwa maandamano hizo siku 3 na watu wengi kutokea kila party ya county, amepata wale ambao wamemwelekeza wakamwambia asipo withdraw the finance bill mambo yanaenda yakiwa mabaya. Kwa sababu nakubaliana, nasema ndio tunaweza, katika maoni yetu kama wananchi tunaweza kumtoa, na hiyo ndio jambo ambalo ilifanya wale wanao advice wakamwambia a withdraw the finance bill. So tuko na hiyo uwezo kama wananchi wa Kenya.
Sasa hauzani kwamba mkiendelesha maandamano watu wanaweza kupoteza maisha tena kwa wengi na kazi inaharibika huko Kenya?
Sema tena.
Niseme hivi, kama mnaendelesha maandamano yenu, hamuzani kwamba watu wataendelea kufariki, wengine wakishikwa na polisi na hata kazi itaendeshwa ovyo ovyo huko Kenya?
Tunasema maandamano iliyopita ya siku ya Tuesday, polisi walienda katika maeneo ya Githurai, ni mmoja wa ya mahali panapoishi watu wengi, wakaanza kurusha bunduki tu hivyo hadharani. Hiyo hasira ambayo walikuwa wanarushia bunduki hadharani ndio jambo ambalo linakasirisha Wakenya kabisa. Sasa tunaona tukienda, wakiona kwamba hatuogopi, wao wanaenda wakienda chini. Ile Ile power ambayo wanafikiria wako nayo inaenda ikienda chini, kwa sababu wanaona hawa ni watu ambao wanataka kutetea haki yao, ni watu ambao hawaogopi. Wakijua kwamba maneno haya yaenda katika wale international news, sidhani wataendelea kushoot, wataendelea tu kurusha the tear gas na haya mambo mengine.
Naona nyinyi kama kina mama huko Kenya mumeshimama, ni nini na wasukuma?
Ndiyo, tumesimama wote pamoja. Saizi hakuna mambo ya ukabila ama anything. Sisi wote tumetoka pamoja ili kukataa maneno ambayo bunge inatupatia, wanabunge.
Unaambia watu ambao wanakufuata, wananchi wa Kenya, wananchi wengine wanaokufuata nchi za kigeni, na hata unamwambia nini William Ruto akiwa rais wa Kenya?
Rudia swali tena tafadhali.
Niseme hivi, wewe kama kina mama Mkenya unawaambia wakazi wote ambao wanakufuata huko Kenya na hata wengine wanakufuata wakiwa nchi za kigeni, unawaambia nini na hata ujumbe wako kwa William Ruto?
Tunawaambia kwamba kama unajua the constitution, mambo ambayo inakupatia ruhusa kama mwenye hiyo, ukijua rights zako ama responsibility zako kama mwananchi, then usikubali kukaa chini, usikubali kuangamizwa, usikubali wale ambao wako kwenye wanabunge ambao wanatengeneza pesa nyingi, watoto wao wako maeneo ya nje. Usikubali kukuwa mtu ambaye ni muoga muoga, tokea so that mambo kama barabara, mambo kama afya njema, mahospitali yatengenezwe. Tukikaa chini tutulie, tunawapatia ruhusa ya kutukalia sisi kama wananchi, lakini tukisimama pamoja, tukisimama na hiyo umoja, tunaweza kupatiana mambo ambayo sisi wenyewe tunahitaji. So ni kusimama imara, kukuwa na imani kuwa tunajua rights zetu kama wananchi.
Basi nakupigia asante kwa kujibu kwa maswali zetu kupitia channel Leo Njoo Leo. Sasa wewe unaweza tena kwa kujitambulisha kwa watazamaji ambao wanakufuata kwa sasa?
Ndiyo, kwa majina naitwa Evelyne Achieng. Mimi ni Mkenya halisi, Mkenya daima. Napenda sana nchi yangu. Naishi katika maeneo ya Nairobi, hapa karibu na Kasarani. Nasimama imara kama Evelyne Achieng.
Asante. Una ujumbe tu fupi kwa William Ruto akiwa rais wa Kenya? Ujumbe tu fupi kwake.
Ndiyo, niko na ujumbe. Mheshimiwa William Ruto, tunakushukuru sana kwa kutusikiza sisi kama Generation Z kwa ku withdraw the finance bill, lakini tunaomba maisha ambayo yamepotezwa hayajapotezwa kwa sababu ya hayajapotezwa in vain. Kuna sababu ambayo wana youth walienda kwenye streets kupigania uhuru wetu, wazazi wetu walipigania uhuru wetu, nasi tuko hapa kupigania maisha yetu, kwa sababu deni nyingi zikiendelea kuchukuliwa inamaanisha sisi ambao tunakuja juu tunakuja kulipa, tunakuja kuishi maisha yenye maisha magumu. Ulipo hapo ulipo, tafadhali tusikize na utupatie directives ambazo zitatusaidia sisi wote. Tukae chini, ikuwe hii ni serikali ya watu wote, si serikali ya wanabunge peke yao. Asante.
Asante na kushukuru. Basi Bwana awe nawe.
Asante pia, nashukuru.
Mtazamaji mtukufu wa Leo Njoo Leo, huyo ni Mkenya ambaye tumewasiliana naye akituelezea hali ambayo wanapitia huko Kenya. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi ama kutufuata kwenye channel yetu Leo Njoo Leo, basi bonyeza hapo, gawanya video zetu kwa watu wote ili wafuate nini inayoendelea huko Kenya. Mimi ni Mwana Mpenzi Manzekele, kwa heri.